Studio Dr. Njoroge Tony. Nazungumzia leo the menace of lower back pain. Unasema kwamba saa zingine nikiketi tu hivi nahisi uchungu, sijui kama ni weight, sijui kama nimeketi sana, sijui ni kama ni mattress
Naumwa na mgongo, sikia sijui vipi vipi. Sijui kama ni CS, sijui kama ni kukosa zakla hakubla ma.
kublama.
Maanake pia hiyo inasemwa sana.
Watu wanasema sana hiyo kwa safari ya Singapore.
Kwanza mwanaume ukisema tu
Wasa unaambia mwanaume anasema "Ah, ye, alafu nasikia ah, buda wache uja buda nini nini, si utoe pressure utulie.
ambaye buda. Kwanza millennial men.
Na si saa zingine daktari anatuambia kama ni ukweli ama si ukweli.
We have to bust. I don't know if it's a myth ama ni ukweli.
I don't think it's a myth.
We have to bust it and immediately bila hata kupoteza wakati. Inaitwa without further ado.
I do.
Tuingie pale kwenye Health Monday. Sasa imetoka Health Wednesday, imeingia Health Monday.
Yeah.
Unacheka na ni ukweli.
Daktari.
Daktari, karibu sana.
Yes. Asante sana Mkamburi.
Ndio tumepesa. Unajua hata tujaonana mwaka mzima.
Yeah.
But hamjameet.
Ulikuja? No, alikuja kama wewe ndio uko hapa. Alafu sasa last week, nafikiri last week tulikuwa na Dr.
Nilikuwa.
Christine Sule. Daktari hakuingia. But I'm happy to see you.
Thank you.
Yes, how is the new year? Nakuona tu umenenepa nenepa.
Peace of mind ama nini? Ama amepikiwa daktari na tujui.
Daktari umepata jiko?
Ah, bado nang'ang'ana.
Mwonekano wako tofauti sana mwaka huu.
Ama ni Gen Z lakini ameanza kukaa sponsor.
Eh?
Nakwambia amependeza. Yeah, umependeza.
Asante.
Yes, but we are happy to have you. Monday iko namna gani?
Ah, Monday yangu iko poa. Today I didn't have so much to do. I'm setting up something.
Okay.
So ndio tukachange hii segment ikuwe Monday. So yeah, I'm available.
Okay.
Yeah.
Tumefurahi kusikia hivyo.
Yeah.
We're very happy to hear that. So leo tunazungumzia the menace. Yani hiyo menace kwa Kiswahili inaitwaje?
Menace yani ni changamoto.
Hiyo the changamoto, hangai, kero.
Hangaiko.
Yeah, kero.
Kero, kero actually is the word.
Kero is the word.
Kero is the word.
Kero la back lower pain.
Kero, kero, kero. No, back. Yes.
Sasa what exactly is hiyo lower back pain? Ni gani?
Very good.
Na ni kwa sababu gani maybe inakuwa specific? It's not just naumwa na mgongo, lakini naumwa na hapa chini, hii lower back pain.
Low hapa chini.
So what exactly is that?
So umeona hata vile umesema, actually sikuwa nimeifikiria hivyo. Yeah, the right word is kero.
Kero.
So because ukiangalia statistics, the global burden wanasema almost 80% of the population worldwide tutakuwa na hii shida ya low back pain.
Okay.
Na low back pain, from the name low back pain, it is a symptom. It is not a diagnosis. Yani inamaanisha kuna kitu inafanyika ndio inaleta hiyo low back pain.
Back pain.
Sasa aya, kwa nini tunasema low back pain, not the upper back pain or something? Because ukiangalia kwa the mgongo kuna kitu inaitwa the spinal cord. Na hiyo spinal cord imefunikwa na the bones yenye tunaita vertebra. So ukiangalia kutoka kwa shingo hapa kuna cervical spine, alafu sasa kwa mgongo ile yenye imekaa vivo tunaita the lumbar spine. So unaona vile tumekaa hapa, vile umeketi kwa kiti, sofa set, hiyo kujikunja, hata vile most of the seats zimetengenezwa huwa zina accommodate hiyo the lumbar spine. So kwa hiyo lumbar spine ndio most of our weight inawekwanga hapo, unaona? So na kwa hiyo vertebral column kuna hizo bones, kuna muscles, kuna nerves. Sawa? So hiyo lower back pain inatokanga mainly kwa hizo vitu tatu ambazo nimesema, either the bone, either the muscle, ama the nerve ambayo ina undergo something yenye ina lead to lower back pain. So kuna wale watu watakuwa tu na back pain, yani uchungu kwa mgongo peke yake. Alafu kuna wengine watakuwa na uchungu kwa mgongo ambayo inaenda mpaka kwa the buttocks, kwa miguu. Hiyo sasa tunaita sciatica, yani despite the fact that iko kwa mgongo peke yake, imeenda ina radiate sasa, inaenda huku chini.
Ime extend sasa.
Back pain huwa tunaidivide its symptomatology into three. Kuna ile tunasema iko acute, mtu amekuwa na amecomplain lower back pain but less than 6 weeks inapotea.
Imeenda.
Then kuna ile subacute, hiyo ita last between 6 weeks to 12 weeks. Then sasa ile kuna chronic, jamaa anaumianga tu pain, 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 pain for more than 3 months. So acute, subacute and chronic. And then there are so many, many causes of back pain. Na back pain, nataka uelewe ya kwamba it is one of the cash cows because so many patients wanakujanga na hiyo back pains. Mtu anakuja low back pains and issue, and it's a serious problem in our country. Yes.
Sasa ni kitu gani pengine kinaleta hiyo low back pain? What some of the leading causes?
So the main leading cause ya back pain tunasema ni mechanical cause. So mechanical cause, what do I mean by mechanical cause? Unapata one, most of us, the workplaces tunafanya kazi, unapata mtu ana heavy lifter, anafanya kazi mingi. Madaktari, mtu anakaa theater ameinama for almost 2 hours, 3 hours, 4 hours, unaelewa? Then games, rugby, sprain, mtu anacheza nini, anakuwa sprained, ina sprain as in hizo muscle, hizo ligaments zinavunjika. Then some other time sasa, the more you grow, uzee ikiingia, unaanza kuwa na hiyo osteoarthritis ya bone. So inaanza ku degenerate yenyewe. Sasa then sometimes kwa hiyo sprain, juu vertebral columns zile ziko organized, unapata disc ime prolapse. So disc ikiprolapse na kuna nerve zinatoka hapa, inafinya nerve. That is why unapata kuna watu wengine hata akiinuka tu hivi, ay, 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 uchungu kabisa.
Anasikia uchungu.
Unaona? Then sometimes watu wa cancer, prostate cancer, lung cancer, breast cancer, once ime metastasis, yani imetoka mahali inakuwa, the main area inakuanga the back.
Imespread sasa.
So unapata pia patients kama hao, every time ako kwa ward ama ako nyumbani, back pain is so intense.
Inamsumbua.
Yes.
Okay, na kwa wale wanawake ambao inasemekana, sijui kama ni kweli, unaambiwa kwamba ukishabeba ujauzito, alafu sijui it's an issue of height, if you're short, alafu uzae na CS, inakuwa sasa ni kizaizai kutokea pale, ile back pain haitai kukuacha. Ni kweli ama ni uongo?
So hiyo ni myth. Hiyo ni inakwanga myth. The correlationship between the height na back pain inakwanga the height and the weight. There's a statement in orthopedic surgery wanasemanga, for every 1 kilogram you lose, unatoa uzito kwa hiyo back by almost 4% to 10%.
Kwa mgongo.
That's why unapata wale watu wazito na ni wafupi, they struggle with what?
Back pain.
And that's why nakwambianga ukienda hospitali tuangalie vitu ambazo tunakula, ili ukireduce 1 kg una reduce your strain at the back by almost 4 to 10% of pain. Yes, so inakwanga majorly a correlationship between the height and what? And the weight of a patient. Yes.
Hii nyingine ya wanaume ya kuambiwa sana sana kwamba hujafika Singapore ama hujaingia production room muda mrefu. Is there a correlation with that? Ati mtu ukisema naumwa na mgongo unaambiwa, "Ah, wewe fanya zaklama kublama, utajituliza kidogo." Ni kweli, ni uongo?
Ah, those are myths. Nimeangalia hizo, hakuna any research ina correlate between engaging in sexual intercourse ama not engaging in sexual intercourse vis-a-vis back pain. Hakuna.
Kwa hivyo ni upuzi.
Those are myths. Ni misconception watu wako tu nazo. The many ways of asking for something.
Okay. Kwa hivyo mtu unajificha na hiyo.
Badala waseme direct, wanasema mgongo inaniuma.
Haya.
Yes.
So sasa what are some of the noted symptoms? Kwa sababu umesema kuna ile acute, alafu kuna ile ya katikati, alafu sasa kuna ile ambayo it is unbearable pain.
So most of the symptom nimekwambia tu, the low back pain itself, it is a symptom. So utaanza tu kuwa nayo issue ya symptom ya unasikia uchungu either on movement, either ukikaa, either ukilala, ukipenduka, low back pain. But sasa tunaanzanga kuona the seriousness of it mostly when sasa hiyo uchungu inaanza kwenda kwa miguu. Then unapata patients wengine anakuambia hadi miguu inaganda, anasikia numbness ama anasikia tingling sensation, yani anasikia ni kama vitu zinamtembelea, Anadungwa.
Anadungwa dungwa na vitu.
So hiyo inamaanisha sasa imeanza kukuwa na neuropathy, ina affect the nerves huku chini, unaelewa? So most of the time hizo zinakuanga zile ambazo nerve imekuwa compressed kwa mgongo. Na most of the time, I know most of our listeners huwa wataki kusikia hii. Hata patient ukimwambia hii kitu itaenda surgery ndio itolewe hapo mahali inafinywa, huwa wanakataa sana. But majority ukianza kuona imeanza kukuwa na uchungu huko kwa miguu, hiyo numbness, tingling sensation, Unajua hapa sasa more itakuwa into surgical intervention rather than just treating it normally.
Okay. Alright. Sasa pengine tuseme mtu umeanza kusikia kwamba kidogo the lower back inaanza kunisumbua. What is the most appropriate time ya kufika hospitali na kwenda kusema? Ni kitu ambacho naweza tu nikaignore, niwe napiga painkiller zangu, ama nianze kufanya mazoezi alafu aseme tu itaisha, ama immediately nimesikia some type of discomfort, it is important for me kufuatilia na kwenda hospitali na kusema?
So most of the time our health seeking behavior, most of us tunangojanga, wacha tu observe, tuone kama nikimeza hii na hii, na pia regulations zetu, most of us huwa tunaweza jinunulia painkillers. But it's good uende hospitali because nimeona hii diagnosis ya kutafuta ni nini hiyo haswa inaleta hiyo low back pain, it's usually a process. Ukikuja hospitali, daktari atakufanyia physical examination, aangalie, tuone what's up, like uangalie, palpate the back, uangalie the shape of the back hivyo. Then sasa atakutuma X-ray. X-ray ndio the most basic one, but X-ray most of the time it doesn't pick the exact problem. So kwa hii lower back pain, ndio ujue ni nini inafanyika kwa hiyo mgongo ama kwa hiyo vertebral column, most of the time the gold standard for diagnosing what is the problem inside there, it is what we call MRI. MRI, magnetic resonance imaging, yani ita section the vertebral column mpaka ione ni nini, nerve inafinywa wapi, disc imeprolapse wapi.
Shida iko wapi,
Sasa ikishatuambia hivyo, ndio utajua the modalities za kutibu, unaona?
za kutumia.
Sometime unaweza pata mama tuseme amekuja ako 140 kgs ama 120. You can't do surgery on such a woman because itakuwa very complicated. So the best way, tunaanza na conservative management, yani unaanza kumwambia to reduce weight kwanza. So utapata mama kama huyo unamtuma kwa nutritionist. We come up with a meal plan yenye tuta avoid more carbohydrates to reduce weight yake. Then two, tutapanda tena sasa kwa painkillers ama muscle relaxants, vitu za kurelaxisha zile muscle, kufanya kusikuwe na zile sprain ama hizo uchungu. Sawa, so ataanza kumeza painkillers, NSAID and vitu kama hizo. Then the next modality sasa utaanza kumwambia on top of ku lose weight, kumeza dawa za uchungu, ataanza what we call physiotherapy. Atafanyiwa mazoezi ya mgongo, atakuwa anakuja maybe once per week ama twice per week. Then sasa kama hizo zote zitafail na bado hiyo uchungu imekuwa intense, so hapo sasa ndio uta need sasa utatuma huyo mgonjwa kwa either neurosurgeon, spine surgeon ama orthopedic surgeons ambao sasa wataoperate specifically kucorrect your problem ambayo iko kwa hiyo lower back pain.
Haijaondoka.
Yes, lakini patients seme kama wa prostate cancer, even if you operate, hautamsaidia.
Ni bure.
So patients kama hao huwa tuna modify pain management. Una sasa instead ya kumeza hizi dawa za kawaida, unamwongezea kwa zile very strong pain killers. Hata kuna wengine huwa wanakuja hospitalini, tunadunga, unaona ile mama akienda CS anadungwa ndio huku chini kugande. So kuna ile zenye unaweza dunga tu kidogo inambishe, you have just numbness in that area so that akuwe na at least comfortability, asikuwe na hiyo uchungu continuously. Yes.
Okay. Sasa mtu ambaye pengine yeye ana consider kuja, alafu anasema kwamba badala ya mimi kwenda hospitali, acha nijitibu maybe na hizi mitishamba, or let me get on supplements, or let me get on some herbals. Does that work, ama pia inakuwaga tu ni counterproductive, kwamba mwisho kama mwisho utajipata umerudi tu pale pale?
So most of the time nimeona hii kitu, hata niliona in my own family, my mother had the same issue and she really avoided the issue of surgery, but eventually she went for surgical procedure na ikamsaidia.
Ilibidi.
But mitishamba, unajua hizo ni contemporary practice za medicine. Kuna wale wenye wanasema itasaidia, kuna wale wenye haitasaidia, but mi sijaona personally, sijaona ati mtu amemeza dawa mitishamba then your pain ime My mom tried using mitishamba.
Ikisaidia mtu. Did your mom use mitishamba?
Unajua sa when you're in pain you can do everything, anything to avoid pain.
Anything, anything, by the way. Ni kweli.
And then pia kuna wengine nao wanafanyanga everything to avoid surgery. Yani mtu anasema tu nitafanya everything to avoid going to theater, I don't want.
As long as siendi kule.
But sasa you do all that but bado Pain iko imefika mahali hata mtu hawezi amka. Anabebwa, anatolewa mahali alikuwa amekaa, awekwe kwa gari, apelekwe nyumbani hivyo the same, because pain is so intense. But immediately unaenda hiyo surgical procedure, wa correct the problem, you find you're okay.
Na mtu ambaye pengine anaenda hiyo surgical procedure, how long does it take maybe for the healing process? How expensive is it? Na mtu anafaa ajitayarishe namna gani?
Very good. So as a nation, hiyo ni kitu bado tuna struggle nayo, surgeries and payment. Healthcare financing is a bit expensive. That is one. Then two, hizo surgeries, most of the institutions hizi za counties, unaweza pata institution yote haina hata orthopedic surgeon, haina neurosurgeon. So unaona mtu anabidi ameseek private
Consultancy.
Consultancy. Unapata hiyo surgery kama sisi ilitukula almost 800,000, you know?
So expensive.
So how many people can afford that? You get, it's expensive. So unapata watu wengine wanaamua tu kuishi kwa hiyo conservative management, but I don't know if the government can work on that, kukuwe na hizo collaboration ambayo at least, because it's a burden. You sit in outpatient department, in a day awezi kosa kupata watu wawili watatu wenye wamekuja na low back pain. And then healing yake, healing is usually slow. At least the first one month you don't need to engage in very vigorous activities. Second month, third month, utaanza kupata sasa ukirudia ile x-ray, kama ile mahali ilikuwa imefanywa surgery imeshikana vizuri, then unaanza sasa ku heavy lift pole pole as time goes by. But most of the time nimeona outcomes zake ziko better. Yes.
Patient anapata relief.
Yes.
Alright, kama uko na swali kwake daktari, 24047 ama 0719739487. Kuna hizo ambazo zimeulizwa.
Kuna mtu amesema hapa, anasema muulize daktari kama back pain inaweza fanya man akuwe na erectile dysfunction.
Yes. Kuna hizo concepts za lower back pain inaweza lead to erectile dysfunction, but what is usually the main issue? Unapata tuseme mtu alipata accident. Yes, you're involved in a road traffic accident, ukaanguka na pikipiki, maybe spine ikagongwa. So unaona everything you do, even this movement, hata mguu yako, most is usually a function of the nerves, communication between the brain and the spinal cord huku kwa mgongo. So kama kuna issue iliguza spinal cord, also hizi sympathetic zako, parasympathetic huku chini hazitafanya kazi vizuri. So sometimes there is a correlation between low back pain and erectile dysfunction, but the issue is not the low back pain. The issue, tumesema low back pain is a symptom.
Ni hiyo kitu ambayo
Kuna tu kitu huko ndani imefanyika.
So inaji express. Okay.
Yes.
Anasema mwingine hata Juma Wali
Sasa huyo kama huyo anasaidikaje?
Sa huyu inafaa ende hospitali, akuje. Huyu sa itakuwa multidisciplinary, either aone urologist, tuone hiyo erectile dysfunction inatoka wapi, unaona, aone, tufanye test, tufanye hiyo MRI ama tupige hiyo x-ray, tuanze vile tumesema, lower kwanza imaging, tukisonga juu until we find a problem yenye ako nayo, mahali inatoka. You always address the problem, you don't address the symptom. Yes.
Okay. Juma Wali kutoka Mwatate Relini anasema mimi niko na kauvimbe kwa kiuno karibu na backbone. Shida inaweza kuwa ni nini, daktari?
Very many things. Tumesema it's not just one cause. Unaweza pata hiyo uvimbe ni ka benign lesion ama ka malignant lesion. So every time ukikuwa na vitu kama hizi, it's not your prerogative kuassume itaisha, itaisha hivyo. Hapana. It's good like we just go to the hospital, upigwe picha ama upate ile huduma ya guidance ya a doctor so that tunaweza jua what is this problem and how can we address it. Yes.
Uliza daktari, naumwa na mgongo kwa wiki moja sasa na mwezi wa Januari sijaona period.
Mwezi wa Januari ajaona period na amekuwa
Hajaona period na anaumwa na mgongo wiki moja.
Anaumwa na mgongo.
So what do you think that is? So amemiss period na amekuwa na low back pain. So lower back pain inaweza, kuna watu kama akina mama, unaweza pata ako na lower abdominal pain huko mbele na pia ina radiate to the back. So most of them huwa wana misinterpret hiyo kukua the back, the lower back pain, but most of it imeanzia huku kwa lower abdomen, ina radiate to the, inaenda kwa the back na amemiss period.
Period.
So this could be a pregnancy. Okay, na ukikuwa pregnant, immunity yako inarudi chini,
Chini.
Nashuka chini.
so anakuwa susceptible to UTIs. It could be also a sign of a urinary tract infection. But she needs to go to hospital, urinalysis, basic test, ndio to find out what is the problem.
Okay.
Yes.
Haya, ile ya if muulize doc, mwanamke asipo have sex kama inafanya yeye kuumwa na mgongo.
Ah, hiyo tumeshasema.
Daktari alikuwa shajibu hiyo.
Ah, sidhani hata I think that does not even apply to women. Ovarian cysts, can that be the cause of pain? Because pia mimi niko na back pain na nilienda ultrasound nikapata ni cystic mass.
Ultrasound. Very good. So ovarian cyst ina depend na the size of the ovarian cyst. Ovarian cyst can be asymptomatic. Kakikuwa kadogo akataleta symptoms, so you do nothing about it. But ikikuwa kubwa italeta symptoms. So ina depend hiyo cyst ni size gani. Unaona, kama ni kubwa, juu nimeshaiona cyst iko kubwa mpaka mama anakaa ako expectant, but it's just an ovarian cyst, unaget? So hakunanga direct correlation ya ovarian cyst huku mbele na lower back pain, unless it's so big na ina lead to compression ya the spine.
Steve anasema nilianguka kutoka kwa mti na huwa naumwa ni kama na mgongo, so ni kama hayuko sure.
Sure. Yeah, so the same case nimesema waende hospitali. You can make a diagnosis from just good history. Una take history ya patient, unajua hii pain iko namna gani, ndio unajua the test you're going to address ama to do.
To do.
Okay, so like we have like I think 30 seconds tuingie kwa vidokezo. Watu ambao maybe mtu alianguka ama you're involved in an accident but ilikuwa haikai serious at that time, is it important to go get checked to avoid maybe baadaye kuja usema kwamba ah, hata I'm not sure, ama tu let's ignore and say niko tu sawa?
Kuna kitu inaitwa trauma series. So every patient involved in an accident lazima undergo hiyo trauma series. You can't just make a useme, "Ah, niko sawa." Lazima uende hospitali uangaliwe, juu kuna zile injuries ambazo zinafanyikanga ndani and you don't know, na imekuwa hivyo polepole, then inaanza kumagnify later.
Ina build. Ari, kuna swali hapa na nafikiri swali zuri. Anasema hawa chiropractors, are they called chiropractors?
Yes.
Ambao tunaonaga hapa kwa ma social media, unaona mtu ameketi alafu unashikwa hapa alafu ta shingo inabadilishwa ama mgongo unabadilishwa. Hiyo huwa inasaidia kikweli uchungu ule kupunguka, ama inakuwaga tu it's like some type of temporal management?
So chiropractic, it's a form of physiotherapy. So it's a form of physio. Okay, but sasa mi personally naonanga sometimes inakuanga blind. Unapata someone hata hajafanya MRI, hajafanya any imaging, ashaenda kwa hajui.
Kwa hiyo hajui kinachoendelea.
So but so I don't, yes, we recommend, but after diagnosis, you come up with the diagnosis.
Umefanya vitu vyote hivyo.
Even a surgeon will do the MRI, then recommend that now this patient needs physiotherapy. I don't think ukiwa na low back pain the best place kwenda ni kwa hizo chiro mara moja. Go to the doctor first, then let us come up with a diagnosis na management plan. Physiotherapy will be one of it, which is a form of what we are now people are asking about chiropractic.
So it should not be the first thing you do.
Yes.
Inafaa kuwa kwanza umepitia process zote, alafu sasa ndo useme wacha niende tukafanye hiyo physio.
Zote, wacha tuende Yeah, because it's a form of physio, na physio tumesema it's a conservative management ya low back pain.
Okay.
Yes.
Haya, tukimalizia tu, pengine ni kitu gani hichi ambacho wewe unaweza ukasema na hawa ambao wanaumwa because unapata sema during menstruation huwa wanaumwa na lower back?
So unaona sasa hiyo you can't attribute it to be a low back pain.
A lower back pain because it's something ambayo inaletwa na ni ile menstruation.
It's something else. It's not low back pain. Na hiyo, yes.
Okay. Haya, kitu ambacho maybe wewe ungependa watu waweze kufahamu cha muhimu sana kuhusiana na hii low back pain.
Low back pain. One, low back pain is a symptom. So ukiona uko na low back pain, there's a problem. We need to come to the direct cause. Ni nini hiyo inaleta hiyo low back pain? That is one. Two, kuna modalities za kucome up with the diagnosis. Si tu directly unaanza ku self medicate, hapana. Go see a doctor, fanya the x-ray, fanya MRI, tujue ni nini specifically mgonjwa ako nayo. Sawa. Then three, vitu basics ambazo tunaweza fanya: heavy lifting, we reduce it. Beba tu, like don't overdo these things, even those guys wenye wako kwa gym. Then weight, it's a big thing.
Especially for women. Women complain lower back pain, lower back pain, lower back pain, but it could just be an issue of the weight. You reduce your weight, umereduce heavy load kwa hiyo the lumbar spine, so umereduce kazi hiyo lumbar spine inafanya na una reduce your pain. Simple.
All right.
Yes.
Unapatikana wapi, daktari?
Ah, sahii mi mazee niko tu napigapiga shughuli hii town, lakini ukinipigia simu unanalipisha.
No, but it was, imagine, don't laugh. You need to take, yeah, you need to take it the
That is true.
Don't, Don't call me for advice for free.
seriousness.
I charge money.
It is consultancy.
It's consultancy, my friend. Yes.
Okay. Haya, sawa sawa. Kwa hivyo unapigapiga tu shughuli.
Shughuli hapa na pale. Yeah.
If anyone contacts you, it's for consultancy, na utamsaidia.
I'm available Yes.
Alright, asante sana kwa kuja.
Asante.
Tunashukuru sana kwa muda wako, tunakushukuru kwa ujio wako na tuna, by the way, we really appreciate kwamba umetutengea muda hii Monday tusukume gurudumu la afya.
Sawa sawa.
Yes, and we all become healthy. Kwa hivyo enjoy the rest of your week, alafu pia have yourself a good afternoon.
Good afternoon.